Unapokuwa unanyosha mkono kwa kusema kwamba huyu mbona hivi, huyu mbona hivi, wewe ukawa kama vile unajihesabia haki, jua kwamba anachokifanya yule na unachokifanya wewe ni kitu kimoja. Kwa sababu gani? Wewe uko pale unasengenya, unamsengenya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ishu ya msingi sio kwamba tu sisi kuanza kujudge na kunyosha vidole kwa watu wengine, maana Biblia inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Kibanzi wewe unajaribu kutoa kibanzi kilichopo ndani ya jicho la mtu, lakini ndani yako una boriti uioni, kwa sababu ndio wewe unaona tu vile nani vya mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha msingi ambacho tunaweza tukakifanya ni kuweza kutamka maneno mazuri kwa wale watu. Tunajua wengi wanapofanya tabia ambazo sizo, ndani yao wanakuwa hawapendi, ila wanajikuta mwisho wa siku anafanya kulingana na mambo mbalimbali ambayo unakuta anakuwa anawasonga. Kwa kazi yetu sisi kama wana wa Mungu ni kuweza kuwaombea wale watu, lakini pia kuweza kuwaambia au kuwapa ukweli wa neno la Mungu kwamba kile anachokifanya ni mbinu za adui kumfanya yeye yule mtu ashindwe kufika kule ambako Mungu alikusudia afike. Ndio maana amemuintroducia kazi nyingine au addict nyingine ambayo yeye anakuwa anaitumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukiwapa ukweli, wao wakajua authority Mungu ambao amewapa, wao wakajua namna gani Mungu anawaona kabisa, tutawasaidia wale watu ili waweze kwenda kule ambako inabidi ufike. Lakini kwa nini watu waga tunashindwa kuona kwamba hawa watu wanapitia katika hali hii na matatizo ambayo wanakuwa wanapitia? Kwa sababu sisi tunachukulia kila battle ni ya kawaida, ni ya physical. Lakini vita vyetu sisi si ya damu na nyama, vita vyetu sisi katika ni ulimwengu wa kiroho. Inabidi tuweze kuona mambo spiritually, tuweze kuona mambo ndani. Kweli anapitia mambo moja mbili tatu. Kweli una mtoto, labda una ndugu yako ambaye ni amekuwa addicted labda na alcohol, amekuwa addicted na madawa, amekuwa addicted na kitu chochote kile. Sisi tunachokuwa tunakiona, tunaona vitu katika physical by sight, kwa kuangalia, lakini si inabidi tuende deep zaidi ndani tuweze kuona hicho kitu anachokifanya si cha kawaida, lakini ni mbinu za adui, anakuwa anajaribu kumfanya vile yeye ili ashindwe kujua thamani alionayo, ili ashindwe kujua ukuu Mungu ambaye ameshafanya katika maisha yake. Sisi tutamsaidia kwa kuweza kumpa maneno, kwa kuweza kumpa neno la uzima, yeye aweze kujua kwamba Mungu yuko pale kwa ajili yake. Mungu anampenda, Mungu anamthamini sana, Mungu anamhitaji sana, kwa sababu kuna kitu kikubwa sana Mungu anakuwa ameweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiwafuata hivyo kwa upendo na kuwafundisha neno la Mungu kwa hekima itokayo juu, tutawasaidia hawa ndugu zetu na kila kitu kinaweza kikawa sawa. Kwa hiyo tusiwe watu wa kwanza kuweza kunyosha mikono. Tukinyosha mikono tu sana inaonyesha kwamba sisi hatuko spiritual. Sisi tunaangalia vitu katika namna ya kawaida, nomo nomo tu hivi. Lakini hivi vitu vinaanza katika spiritual. Anasema vitu vyote vinavyoonekana ni matokeo ya vitu ambavyo nini havionekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiona vitu kwa kesi kama hiyo ambayo ni spiritual, tutajua hii battle, hii vita ni ya Bwana na Mungu yeye ndo ambaye atapigana katika hiyo. Kwa sisi inabidi turesti katika yeye na kuangalia hivi vita vinaenda kwa namna gani, ila kwa kesi gani? Kwa sisi tutakapozidi ku renew mind na kuwasaidia wenzetu hawa waweze kumjua Mungu kwa namna kubwa na ya pekee sana. Barikiwa sana.